Ikiwa imepita ni siku kadhaa mara baada ya timu ya wananchi Yanga Sports Club kuweza kutoa kile kipigo cha mbwa koko ama kipigo cha mkono, kipigo cha hamsa ama Waarabu wakiita hivyo ni hamsa fili wahid, kwa maana tafsiri ya Kiswahili ni magoli 5-1. Ilikuwa ni mechi ya Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Yanga, na mechi hiyo ilikuwa katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Katika mechi zote za mzunguko wa kwanza waliweza kukutana Simba dhidi ya Young Africans, na safari hii Simba alikuwa mwenyeji katika mchezo huo, huku kwa rekodi za nyuma ikikumbukwa kuwa mechi ya mwisho Simba alipoteza kama alivyopoteza Novemba 5 siku ya Jumapili mwaka 2023 kwa magoli 5-1. Ni mechi ya mwisho Simba tena alipoteza nyuma kwa ushindi ama kufungwa kwa goli 1-0 wakiwa wenyeji katika mechi hiyo, huku Young Africans akiweza kuondoka na ushindi wa goli moja. Lakini mechi iliyofuata Novemba 5 mwaka 2023 siku ya Jumapili ni katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiondoka na ushindi wa magoli 5-1. Na taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo kuelekea mechi za kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, kwa sababu wao Young Africans safari hii wapo katika michuano hiyo klabu bingwa barani Afrika wakitoka kucheza michuano ya fainali ama kufika fainali michuano ya CAF Confederation Cup msimu uliomalizika chini ya kocha Rashid Mohamed bin Nabi. Lakini safari hii kikosi hicho kinanolewa na Argentina kutoka Amerika Kusini ni Miguel Angel Gamondi, ambapo taarifa imeweza kutoka kwa mchezaji huyu ni kijana kutoka timu ya vijana kule Moshi kuweza kuonekana na kuweza kipaji chake kuweza kuwavutia watu kutoka kule nchini Ufaransa hadi Ulaya wakaweza kumchukua Faridi Musa Maliki. Lakini mara baada ya hapo timu ya wananchi ilikuja kumuona kuwa wao wanamfaa na kuweza kumsajili ndani ya klabu ya Young Africans. Faridi Musa Maliki yeye ameweza kufunguka mazito kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya klabu hiyo ambacho kimeweza kumkuta Faridi Musa Maliki ameweza kufunguka leo na ni hii inakuja mara baada ya kutokuonekana kwa muda mrefu uwanjani. Kiraka huyo wa Young Africans kama watu wengi kumuita hivyo, Faridi Musa Maliki amesisitiza ushindani uliopo ndani ya klabu ya Young Africans ni mkubwa kikosini, lakini yeye amesema atapambana. Inakuja mara baada ya Young Africans kuwa na wachezaji ambao sasa hivi wana kaliba kubwa ambao wanaonyesha uwezo mkubwa na hivyo kuweza kumpa wakati mgumu ama inampa wakati mgumu kocha Miguel Gamondi yupi aanze na yupi aweze kutokea benchi. Lakini chini ya kocha Miguel Gamondi ameanza kucheza ama aliweza kucheza dakika 26 tu kwenye michezo ama mchezo wa ligi kuu wa mwisho, na ilikuwa ni kumbukumbu dhidi ya Young Africans na KMC, ambapo timu yake iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Hivyo amekosekana katika mechi zingine 8 walizocheza Young Africans kwa maana ya ligi kuu. Faridi Musa Maliki ameweza kufunguka kusema kwamba nilikuwa majeruhi ila nimerudi, naendelea na maandalizi kama kawaida. Suala la kucheza namwachia kocha Gamondi, mimi napambana kuhakikisha na mshawishi ili aweze kunipa nafasi ya kucheza. Haya ni maneno ya Faridi Musa Maliki mara baada ya kuweza kufunguka kwa kile ambacho inaendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Young Africans kuweza kutokupata namba ama kutokupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, ambapo kijana huyu ni Mchaga kutoka kule Kilimanjaro Moshi, ambapo alianzia kule katika timu ya vijana kule mkoani Kilimanjaro na akaenda kuchukuliwa kule hadi soka la kulipo kule nchini Ulaya, lakini aliweza kurudi hapa Dar es Salaam Tanzania ama katika ardhi yake nyumbani ya Tanzania na kuweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Hivyo yeye Faridi Musa Maliki amesema licha ya ama ameweza kusisitiza kile ambacho kinamkuta Young Africans sasa hivi kutokupata muda mwingi wa kucheza ama nafasi ya kucheza ni kutokana na ushindani mkubwa wa namba kikosini hapo, lakini amesema yeye atapambana. Mimi mara michezo wako leo hata Super Defender Reporter Mashishi TV official Mutra msomaji, na kule Instagram, Facebook, Twitter kote huko nenda napatikana kwenye moja la official Mutra msomaji, lakini kule Instagram nenda Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Twitter kote huko tunapatikana kwenye moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.